Tunakwama kufanya vitu vikubwa duniani hapa. Tunakwama kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, kufanya maajabu duniani, kwa sababu tumeruhusu mwili ushinde na sio roho ishinde. Kama kuna kitu kinatukwamisha tusifanye matendo makubwa, udhihirishwaji wa nguvu za Mungu, ni kwa sababu tumeamua kuupa mwili ushindi na sio roho ushindi. Ukisikia fulani amekusema, unawaka hasira, unatamani kwenda kulipiza, tayari umenyima roho ushindi. Umesikia fulani ana hiki na hiki, chuki inakuja ndani yako, wivu unakuja ndani yako, tayari automatic umeupa mwili ushindi na umenyima roho ushindi. Mpango wa Mungu ni kila Mkristo awe na uwezo wa kuyafanya matendo ambayo kawaida duniani hayawezekani. Umesikia hiyo? Fahari ya Mungu wetu kwetu sisi ni pale hata anapotuona katikati ya mataifa tunamuita na anajidhihirisha. Mungu anasikia fahari kwamba mwanangu ameniita katikati ya watu ambao hawaniamini mimi, na nimetokelezea, nimefanya alichoniambia, wameona kwamba huyu ni mwanangu na mimi baba yake. Mungu anasikia fahari. Lakini kwa nini tumpi Mungu fahari sasa? Kwa sababu tunafanana na mataifa. Kwa hiyo ukimwita Mungu aje ajidhihirishe kwa mataifa, Mungu akiangalia haoni tofauti kati ya wewe na nani? Na mataifa. Anasema siwezi kuja sasa kwa sababu wote mko sawa. Ana chuki una chuki, ana hasira una hasira, hana upendo una upendo, mchoyo una mchoyo vile vile. Unatakaje nije nijidhihirishe kwa mtu kama huyo wakati unafanana naye? Fahari ya Mungu wetu sisi ni kumuona mwanae amekaa katikati ya mataifa, anamuita Baba, niko hapa, jidhihirishe katikati ya watu hawa. Mungu anasikia fahari kushuka na kujidhihirisha pale. You understand? Yaani ni fahari ya Mungu, ni fahari yake. Hivi nikuulize swali moja, shuleni ukisikia mwanao ameitwa katika watu 10 bora waliofanya vizuri, alafu ukasikia mwanao ametajwa majina yanasoma pale, hawa ni wanafunzi waliofanya 10 bora, wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu ukasikia mwanao yupo ndani ya 10 bora, unajisikiaje? Inakutofautisha wewe na wale wazazi wengine. Yaani nataka kusema hivi, wazazi hao watoto waje mbele. Yaani hata unavyopita hivi kuna kafahari fulani kwamba mwanangu ameniwakilisha vizuri, si ndio? Ile fahari unaoisikia ndio Mungu anaisikia ukimuita mbele ya mataifa. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kumbe Mungu anasikia fahari ukimuita atende jambo katikati ya nani? Ya mataifa. Mungu anasikia fahari, anasikia ile furaha kwamba Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, naomba nikuone e Bwana ukitenda jambo katikati ya watu hawa. Mungu anasikia fahari, anakuja. Hii kwambie, mara zote unapoupa ushindi mwili, umeweka kizuizi cha Mungu kujidhihirisha kwenye utendaji kwenye maisha yako. Kwa mwili unaposhinda, ni Mungu umemwekea nini? Kizuizi cha kuto kujidhihirisha na uwezo wake kwako. So mwili ukishinda, nini kimetokea? Umeweka kizuizi cha Mungu kujidhihirisha kwako. Sio, umeelewa vizuri? Hasira ikija ikikutawala, umemzuia Mungu asionyeshe uwezo wake kwenye jambo fulani. Tamaa ya uzinzi ikija ikikukamata, uasherati ikikukamata, ukishindwa kuzuia, ukiingia tu umeweka kizuizi pale kwamba Mungu, hapa sitaki uonyeshe uwezo wako. Tunataka tuone Mungu akitembea na sisi kwenye kizazi chetu. Lakini Mungu hawezi kutembea na sisi kwenye kizazi chetu kama sisi hatujadhamiria hilo. Na hatudhamiri kusema hivi, mimi nataka sasa niweze kuishi maisha ya kumdhihirisha Mungu. Hatufanyi hivyo. Yaani wewe unayafanya ni lifestyle yako, huna kikomo. Sio kwamba nafanya hivi kwa ajili ya kesho tu. Yanakuwa ni maisha yako kwamba mimi kuanzia leo sasa naishi uhalisia wangu. Uhalisia wako ni upi? Ni kuwa mtu wa matukio ya kiungu. Uhalisia wa Mkristo sio kuomba masaa matatu. Uhalisia wa Mkristo sio kufunga siku 7 kwa wiki. Uhalisia wa Mkristo ni kudhihirisha nguvu ya Mungu kwenye mambo ambayo yanahitaji udhihirisho. Kama hiyo nguvu ya Mungu itakuja kwa kufunga siku 7, funga. Kama hiyo nguvu ya Mungu itakuja kwa kusoma neno la Mungu sana, soma. Yaani usisome neno la Mungu ili udhihirishe nguvu zake. Unatafuta mbinu yoyote itakumdhihirisha Mungu. Kama inakuja kwa kufunga, Funga. Hapo na kitu kigumu. Usifunge ili nguvu ya Mungu ije. Ila kama hiyo ndio njia ya nguvu ya Mungu kuja, na ije. Funga. Unajua kuna mtu anayesema hivi, nafunga nguvu ya Mungu ije. Maana yake siku nguvu ya Mungu ikija, hatafunga tena. Ila kuna mtu ambaye kufunga ni maisha yake. Kama ambavyo nimekuambia, kwa Mkristo kula milo mitatu kwa siku wiki nzima ni utoto. Yaani wewe ni mtu wa ajabu, unachekesha. Jumatatu milo mitatu, Jumanne milo mitatu, Jumatano milo mitatu, wiki milo mitatu. Alafu pepo likilipuka unataka tu useme katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kivuli chako tu upite kivuli namna hii, mapepo yapige kelele. Henga chifu namna hii, unamwekea mtu hivi, mapepo anapiga kelele. Milo mitatu. Tusitaniane. Mwili hushindana na roho. Anayeamua kipi kishinde ni nani? Ni wewe. Kwa kutoa utayari wa hicho ambacho unataka kishinde. Unataka kushinda juu ya mwili, ipe roho utayari. Tii roho anachokisema. Maombi siku mfululizo, maombi siku tatu mfululizo kufunga, funga. Siku tatu mfululizo unaomba, omba. Weka tayari kwenye hicho na utaona ushindi. Amen.